Kiuhalisia ni kwamba hiki ni kizazi ambacho hakina huruma, kizazi kilichotabiriwa kwenye maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Waliozungumza wahenga, waliongea wazee wa kizamani, ni kweli walikuwa na maono. Jina langu ni Pastor Kim wa Esther. Kuna kitabu kimoja kilichoandikwa na mhariri mmoja Ken Walibora, kitabu kilichokuwa kinasomwa kwenye shule kinaitwa Kifo Kisimani. Kiuhalisia ni kwamba kile kitabu kinanakili mambo yaliyotokea kwa hivi sasa. Maana katika kitabu cha Kifo Kisimani tunaona mshukiwa mmoja ambaye alikuwa amekamatwa, na baada ya mshukiwa kukamatwa tunaona polisi wakijadiliana waue mshukiwa ni kwa sababu ya kudhalilisha serikali ya Mutemi Bokono. Katika mitandao, polisi mmoja anasema kwamba lazima mshukiwa auawe ni kwa sababu amedhalilisha serikali ya Mutemi Bokono kwa mitandaoni. Tunamuona polisi mwingine akisema kwamba ni wazo nzuri mshukiwa auawe, ila mshukiwa akiuawa ripoti zichapishwe ya kwamba alijigongesha kwenye ukuta hadi akapatwa na mauti. Kenya nchi yangu. Waliopigania uhuru wa nchi hii wangeamka kaburini leo, kina Dedan Kimathi na Mau Mau, waone nchi waliopigania kwa nguvu nyingi, nchi waliopigania tuishi kimoja, imekuwa ni karakana ya ushirikina na maafa ya watu, na watu wengine wangelaani siku waliozaliwa na kuomba kurudi kaburini tena. Ila niko na swali, wauaji wote wanaoua watoto wetu ni damu kiasi gani ambao mumeitishwa? Tuambieni ukweli, tujue tutakufa mpaka lini. Ni maiti ngapi mumeitishwa ili mzidi kutawala, ili muzidi kuwa na nguvu? Tuambieni. It is better we die than to live on our knees. The blood of our innocent children, the blood of Gen Zs, the blood of our innocent fathers and mothers. Watoto wengi wamebaki mayatima. So many children are fatherless and motherless children. Na wazazi wameuliwa wakiwa mikononi mwa serikali walioichagua. Wanasiasa wamenyamaza, hawaongei. Raila Odinga wamenyamaza. Walio kwenye serikali ya broad-based government, they talk nothing. Wamedecide kunyamaza, watoto wetu wakizidi kuuliwa. Nikiwa mtumishi wa Mungu, nikiwa nabii wa Mwenyezi Mungu, because the Spirit of God is upon me, the Lord has anointed me. Na kupitia nguvu na mamlaka Mungu aliyonipa, nataka ni rebuke all the perpetrators, and I want to tell you that your days are numbered. Tunaweza kosa nguvu ya kufanya revenge. Nguvu hatuna, silaha hatuna, hatuna lolote, but we have God. Na tunaamini ya kwamba wauaji wote tumewalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wauaji wa damu isiyokuwa na hatia, mulaaniwe na vizazi vyenu, familia zenu zilaaniwe, ukoo wenu ulaaniwe, magonjwa ionyeshwe njia ya kwenu. Haya ni maneno kutoka kinywa cha nabii wa Mwenyezi Mungu, aliyeua kwa upanga na auliwe kwa upanga. Nguvu hatuna, but we believe in God of justice. We believe in God of the fatherless and the motherless children.
Where is our government? Rest in peace, Gilbert Ojwang. Rest in peace, our Gen Zs. May your spirits rest in eternal peace. God will revenge for you. Ila niwaambie, siku zinakuja wakati neema ya Mungu na ghadhabu ya Mungu itashuka juu yenu. You'll be nowhere to hide when the Lord's justice prevail. I may speak now, na wengi hawatapenda, but I want to tell you, it is better we die than to live on our knees. This is the time, and the hour has come ili Mungu ahurumie watu wake. Yeah. Wauaji, may you never have peace of mind. May you live to regret. May your generation to generation be cursed forever. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Lord is our shield. You will kill us, but let me tell you, you'll also die. Hamtaishi kama mawe, hata nyie mtakufa siku moja. Freedom is coming.